Ndugu watazamaji wa GM Solution, kama mnavyosikia, GM Solution ni mojawapo ya kampuni ya wa vijana wenye kujitegemea kiuchumi, les jeunes entrepreneurs. Tuko hapa Uvira, tunafanya kazi tofauti tofauti, tunashughulika na kazi ya kutengeneza mapave. Kwanza tunaenda tunakusanyisha uchafu ambao unatupwa hovyo, tunautengeneza, tunauachanisha. Donc uchafu wa shamba tunaweka pembeni, tuna créer macompost na uchafu wa déchet en plastique tunatengeneza ndani mapave. Sasa hizi pave zinatusaidia kwa kutengeneza mwingini wetu, tunaziweka pa nafasi kama vile ndani ya viwanja, maparcelle, na inatengeneza kabisa picha, sura ya parcelle. Vile vile tunaweka mapave kwenye eneo la barabara kama vile muma avenue, kama vile mu pembezoni mwa barabara kuu, mfano RN5 inaweza wekwa pave en plastique na zikapendeza. Na hii uchafu ambao sisi tunaiona hapa kwetu Uvira kama vile uchafu wa déchet en plastique ikaonekana kwetu tena faida. Kumbe tunaomba wafadhili, watu wenye nia nzuri, watu ambao wanahitaji kuinua vijana ambao wanajitegemeza, kwamba mtuunge mkono, mtusaidie kwanza pesa, kwanza eneo la kufanyia hilo kazi, kwanza ujuzi wa zaidi, sababu na sisi vile vile tunahitaji, ingawaje tuna ujuzi wetu, lakini pengine tuna wafadhili ambao wanaweza kuwa wana ujuzi zaidi yetu, wanakuja kutuunga mkono na tunaendelea tukitengeneza mambo vizuri. Hapa kwetu tunatengeneza resho za umeme. Tunatengeneza resho za umeme kupitia pano na kupitia courant électrique, na vile vile tunatengeneza jiko za mkaa kama vile za pano, tunainstalle pano inatupatia umeme na alafu tunafanya mambo ya jiko nzuri zaidi. Na hivyo inaomba tusiishie tu hapa Uvira, iwe kiwanda tuandae kiwanda cha kutengeneza mambo kama na hayo. Tunafanya mapave en plastique, tunafanya hizo resho, tunafanya hizo jiko, tunatengeneza ma briquette hizi za upishi za mbabula kama vile mkaa, na zinasaidia vile vile kwa kupiga chakula haraka sana. Sasa hii yote tunayoifanya ni sababu ya kulinda mazingira yetu, sababu unakuta wakati mwingine miti inakatwa hovyo, unakuta wakati mwingine pori inaunguzwa hovyo, unakuta wakati mwingine uchafu kwenye jalala, kwenye mapubele inatupwa hovyo. Lakini sisi kwetu hivyo vyote tunavichukua na alafu tunaenda kutengeneza hivyo vitu ambavyo nimetoka kutaja hapo mbele. Sasa kwetu sisi hiyo uchafu inatubaki kwetu kama vile makapasite, na wakati mwingine ilikuwa inaonekana ni uchafu, lakini sasa inageuka ni mambo ya kutusaidia. Yaani ilikuwa ni cas ya vulnérabilité kwetu, lakini sasa tunaigeuza kuwa capacité na inatufaa sasa sisi wakaaji wa hapa Uvira. Kwa hiyo ninaomba wafadhili wale wenye kuwa na moyo safi, wenye kuwa na moyo mzuri mkunjufu wa kusaidia wale ambao wanafanya tumakazi twa kujitegemea, mje mtusaidie. Tunaomba tuwe na mwanzo. Sasa tunapofanya hizi kazi tunaanza na nia nzuri, lakini uwezo ni mdogo. Kwa hiyo tunaomba tuwe na uwezo mwingi ili kwamba tuwe na wavijana wengine ambao hawajiwezi, ambao hawana ufahamu kwa kazi za mikono, watusogee, tuwafundishe ili kwamba nao wajitegemeze katika maisha. Na hivyo itakuwa mojawapo ya kuchunga mazingira, itakuwa mojawapo ya kujibu kwa mahitaji ya raia, sababu wengi hatuna kazi, na itakuwa mojawapo ya kujiinua kiuchumi. Kwa hiyo tunasema asante kwa nyinyi wote ambao mnatusikiliza. Ni mawazo mazuri, na tofauti ya hivyo tuna kiwanda Ambacho kinapatikana Kavimvira. Hapo ndipo tunafanya kazi zetu juu ya nini ya parking pale ambapo wanajeshi sasa hivi wanakaa juu sasa ya ile parking. Tofauti ya hapo, tuna address kuu ya ofisi yetu hapa Kakungwe, kwenye Nganda di Grand, chini ya Nganda di Grand Lac, pale nyuma tu ya Nganda di Grand Lac ndipo tunapatikana. Unapohitaji kututafuta, tutafute kabisa na utatupata bila tatizo yoyote. Namba zetu za simu mtazipata hapo kwenye anwani ya vikaratasi ambavyo tutavitangazia. Asante kwa nyinyi wote ambao mnatutazamia na kuhitaji msikilize habari zetu.